Kuna tofauti ya nyusi na kope. Nataka nikufunze neno leo, jambo fulani kwenye ulimbwende. Mtazamaji, wanasema urembo ni gharama, lakini warembo hawaachi kugharamikia urembo huo ili kudumisha urembo wenyewe. Sehemu mojawapo zinazopewa kipaumbele na kinadada ni nyusi. Mwanahabari wetu Vera Moraa alitembelea mojawapo ya maduka ya ususi ili kujua jinsi ya kurembesha nyusi kwa njia ya kudumu ambayo hufanywa kwa kutumia mtindo ambao unaitwa micro shading na kutupambia makala yetu ya Ulimbwende Ijumaa hii. Tazama.
Mara nyingi kina dada huchukua muda mwingi kuzichonga na kuzirembesha nyusi zao kwa kutumia wanja au piko. Nyusi zinaweza kulainishwa na kupambwa kwa mtindo wa kumrembesha mtu kwa siku chache au kutumia mbinu ya kupaka piko ya kudumu angalau wiki 2 au zaidi.
Hi Vera, how are you? Fine, thank you.
Nilikutana na msanii wa mapambo almaarufu Power Brows by Grace kujua siri ya kulainisha nyusi kuhakikisha zinadumu kwa muda mrefu. Mwanzo kabisa alinipa maelezo ya taratibu za kufanikisha urembeshaji huu na kadhalika kunipa matarajio ya matokeo baada ya kazi. Vilevile niligundua kwamba hii sio tu sanaa alijifunza, bali ni utaalam aliosomea. Alinifahamisha kwamba sharti mteja atie saini mkataba wa kuthibitisha kwamba alikubali kwa hiari kufanya hili pambo la nyusi.
Next step, nachora eyebrows zake na nachora kulingana na ile shape already, ile natural shape ya zile nyusi ambazo ako nazo. Nikisha kuchora na kupatia kioo na kutuma pale kwa kioo, unajiangalia. Ukiridhika na ile shape ambayo nimekupatia, sasa nitaanza kazi. Hapo ndo sasa unakuja kulala hapa na nakusanya na mix ile wino yako, ile wino ambayo nitatumia, na kinacho ni guide kwa kujua ni wino upi nitatumia ni vitu vitatu. Kitu tunaita, cha kwanza tunaita skin tone, rangi yako ya on the outer surface ambayo naona. Ya pili ni skin undertone, nikistretch ngozi yako ile rangi ambayo ndaona hapo. Na kitu cha tatu kinacho tu guide ni color, the natural hair color ambayo uko nayo.
Woga wa kuhisi uchungu upo, ila nia ya kutaka kurembeka inanipa nguvu ya kutulia. Japo pia Grace ananipa suluhisho.
When we are shading, you shade on the upper layers of the skin. Hatudungi ndani ya ngozi yako. Yeah? Kwa hivyo ukisikia mtu ambaye amepitilia, amefanyiwa hii kazi na anasema alipata uchungu mwingi sana, ni kusema moja, artist ambaye alikuwa anamtengeneza, fundi ambaye alikuwa anamtengeneza, alichimba ngozi yake. Sasa ni kuchorelea ile shape ambayo tuko nayo, nachukua kitu ambacho inaitwa outline on the outer side of the shape, napitilia juu hadi chini kupata kile ambacho tunaita outline. Ndani ya hii outline sasa ndo naenda sasa nikifanya kitu inaitwa shading. Ndio maana hii technique inaitwa ombre powder na pia inaitwa ombre micro shading. Wino ambao tunatumia ni wa nyusi, eyebrow ink, sio tattoo ink. Kama mteja ako kwa madawa ambayo tunaita blood thinning medication, basi huyo sio candidate. Mteja ambaye ana mimba, ananyonyesha, mteja ambaye ako prone kwa hizi zinaitwa keloids.
Wanasema jogoo wa mashambani hawiki mjini, lakini leo mimi nitawika, maana sasa naikumbatia mitindo ya mjini. Jamani, ukiona tabasamu ujue roho imetulia kwa namna yake. Ni mie Vera Moraa Kitinda Mimba kwenye makala ya Ulimbwende NTV.